Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Asante sana. Nataka niwakaribisheni tena wapendwa, kwa sababu ya neno la Bwana siku hii ya leo ambao Mungu ametujalia nafasi ya kipekee ili tuweze kusikiliza sauti ya Bwana anaponena nasi. Na tunashukuru sana kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi katika msururu wa mafundisho ambayo yamepita, yametangulia, na amekuwa kiongozi akitulinda, akituhifadhi, na tena ametupatia nafasi nyingine ya kuweza kuangalia somo la siku ya leo ambalo ni somo tutakuwa tunaangalia zaidi, maana ni vyema kumuinua Yesu Kristo katika dunia watu wakapate kujua. Lakini kabla ya hapo, acha tupate ombi alafu tuanze. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asanti, jina lako litukuzwe kwa sababu ya wema wako. Umetujalia nafasi ya siku ya leo ili tena tuweze kusikia ukinena nasi kupitia kwa neno lako takatifu. Tunakualika katika sehemu hii ili Bwana uwepo wako ukazidi kushamiri na kutamalaki, na watoto wako wakapate kusikia ujumbe wako. Bwana, tuandae sote kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili, ukituunganisha wote ili Bwana tukapate kurithi ufalme ambao umetuandalia. Jina lako litukuzwe masaa haya hata tutakapomaliza, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, nachukua nafasi hii ni kukaribishe tena ili tupate kuzungumza maneno ya Mungu wetu ambaye ametujalia nafasi hii kuweza kuendelea kusikiliza ujumbe wake. Na kama kawaida, kabla tujaendelea, ningependa kuwashukuru nyote ambao mnazidi kutuombea. Ningependa kuwashukuru nyote ambao mnazidi kutusupport katika maombi ili ujumbe wa Yesu Kristo ukapate kuendelea. Mungu awahifadhi, Mungu awabariki mahali popote mlipo, ili kazi ya Bwana ikapate kuendelea na isije ikakwama. Licha ya changamoto ambazo tuko nazo, Mungu ni mwaminifu. Tutaweza kuwa ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Na tunapoingia katika somo fupi la siku ya leo, ningependa kabla sijaingiza somo la siku ya leo nikapate kupitia maswali mawili tu ama moja ambalo limetoka kwa rafiki yetu Bwana Hilal Hilal. Maana nimeona amekuwa akifuatilia ujumbe sana, amekuwa akifuatilia mafundisho, na katika somo lililopita ambalo tulikuwa tunaangalia sehemu ya 4 ya sababu ya mtu kuwa na kupatwa na mapepo, tuliangalia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na tukafunga na ya 4. Kama hujapata ni vizuri utafute, uangalie katika kipindi ambavyo vimepita. Sehemu ya kwanza utaipata, utapata sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya 4. Utaweza kufaidika zaidi. Mambo makubwa tumeweza kuyazungumza katika sehemu hiyo. Na katika sehemu ya 4 nimeona kwamba Bwana Hilal hakuwa na swali, ina maana amekwisha elewa mambo. Ila alikuwa tuna jambo moja ambalo alizungumza kwa kutokufahamu. Maana laiti kama angelifundishwa ama wangelifundishwa mahali wanapofanya ibada zao, mambo kama haya hawangeweza kuyafahamu. Lakini tunashukuru kwa sababu katika kuuliza maswali kwao, hawa marafiki zetu wa Kiislamu wanafungua zaidi. Watu wa Mungu wanazidi kuelewa mambo fulani ambayo yamefichwa, ndio wakapate kufahamu. Mfano, Bwana Hilal ametoa andiko na nitalisoma hapa, naomba nilisome andiko ambalo amelitoa kwa kule kunasibisha kwamba Muhammad tunamkataa na ametabiriwa katika maandiko matakatifu ya Biblia. Na andiko ambalo rafiki yetu Hilal amelitoa ni katika kitabu, samahani kwa upepo, ni katika kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 19, andiko lake ni la 11. Ametoa andiko hili kwa kunasibisha kwamba Muhammad ndiye ametajwa pale. Sisi hatumkatai Muhammad kwa sababu ni Mwarabu Mkureishi, hapana. Tunamkataa kwa sababu Biblia imemkataa, hata Qur'ani imemkataa, hata vitabu vya hadithi vimemkataa. Ndio sababu tunamkataa, si kwa sababu ni Mwarabu ama vitu vingine.
Sasa kujaribu kumfix Muhammad katika Biblia, hilo ni kosa la jinai, ila ni kwa kutokufahamu tu watu wangekuwa wanajiweka vizuri kuelewa. Ila amenukua andiko hili linasema, Ufunuo 19 aya yake ni ya 11, inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Bwana Hilal akadai mara moja kwamba huyu ni Muhammad. Lakini Muhammad hakuna mahali popote tumewahi ona kwamba nguo yake ama ilikuwa imevikwa imechovwa katika damu, na hakuna mahali Muhammad amewahi itwa Neno la Mungu, hakuna. Na hakuna mahali katika vitabu tumeona Muhammad amepanda farasi. Lakini Waislamu kwa kutaka kuonyesha watu wafahamu kwamba ni Muhammad alitajwa, wanasema Muhammad ndiye alikuwa amepanda farasi. Wacha tunamuuliza shehe mmoja ambaye anaitwa Farisi, ambaye alikuwa ni msomi mkubwa sana hapa Afrika, aliwahi kuwa kadhi mkuu wa Kenya miaka iliyopita, anaitwa Sheikh Saleh Farisi. Anapozungumza, maana hili aliongeza, unaweza sema kwamba ni Muhammad alikuwa amepanda farasi, kwamba Muhammad alipanda farasi. Hivi ndio tunataka kukuuliza, katika kitabu cha Sheikh huyu kinaitwa Maisha ya Nabii Muhammad. Maisha ya Nabii Muhammad, anazungumzia yule ama Muhammad alikuwa amepanda kitu gani? Maana wewe unasema ni farasi, lakini msomi wa dini ya Kiislamu anasema si farasi ambaye Muhammad alipanda. Anasema namna gani? Maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa 27, paragrafu yake ni ya 3. Inasema hivi, usikilize msomi wa Kiislamu. Inahadithiwa kuwa katika usiku wa kuamkia Jumatatu mwezi 27 Rajabu mwaka wa 12 tangu kuja utume, yani Oktoba 621, Jibril na Mikaili walimletea mtume, huyo ambaye anazungumziwa ni Mtume Muhammad, mnyama mmoja mweupe sana. Kwa hivyo ila anaposoma mnyama mweupe anaona yule ni farasi. Huyu ni mnyama alikuwa ni mweupe sana, mrefu kuliko punda. Huyo mnyama ni mrefu kuliko punda na mfupi kuliko farasi. Muhammad hakupanda farasi. Yeye alipanda mnyama ni mrefu kuliko punda na ni mfupi kuliko farasi. Kwa hivyo si punda alipanda na si farasi alipanda. Sasa wewe utasemaje ni Muhammad ambaye alikuwa amepandwa na alikuwa amepanda farasi? Hapana, Muhammad hakupanda farasi, ila alipanda mnyama ambaye ni mrefu kuliko punda na ni mfupi kuliko farasi. Huko tumetoka. Siku ya leo ningependa tuangalie njia ya wokovu wetu, ama Yesu Kristo huyu ambaye dunia imemkataa. Watu wameweza kulete mafundisho yao ama imani zao nyingi katika ulimwengu. Watu wamemkataa Yesu Kristo na kuegeukia katika vitu vingine. Kuna wale wanasema tumfuate Muhammadi, tumwamini Muhammadi. Kuna wale wanasema tumwamini Krishna. Kuna wale wanasema tumwamini Jehovah Wanyonyi. Kuna wale wanasema tumwamini huyu jamaa wa ndevu anaitwa namna gani, Owuor. Hiyo vitu vyote lazima tujue kuna yule ambaye ni wa kutegemewa katika hawa wote. Na huyu ambaye ni wa kutegemewa katika ulimwengu, maandiko yamemweka wazi. Huyo ndiye anatukinga na vitu vingine vyote. Lakini ukiangalia kwa sasa utapata marafiki zetu ama vitabu vya Kiislamu vinatufundisha tuachane na Yesu, tufuate bwana mmoja ambaye anaitwa Muhammad. Na ndio sababu utasikia katika Qur'ani, na tunasema kawaida tunatoa mafundisho haya, kama utapata kuna kitu unaweza ukakizungumza, basi unaweza ukakizungumza kwenye comment na tutakuwa tunaangalia. Pia ukiwa na maswali tutaweza kuyajibu. Kama fundisho, watu wameweza kumkataa Yesu Kristo, na ndio sababu unaona katika Uislamu tuna ama wanatangazia watu zaidi kumwamini Muhammad kuliko Yesu. Ndio sababu unaona katika Suratul Maida, sura ya meza iliyoandaliwa vizuri, sura ya 5 Aya yake ni ya 75, inasema hivi: Masihi bin Maryam si chochote. Yaani Yesu si chochote. Hiyo ni katika Qur'ani. Sasa nikuulize jambo moja, we Muislamu ambao utasema labda sisi tunampenda Yesu, tunamwenzi Yesu, tunamwangalia Yesu, lakini Qur'ani inasema Yesu si chochote. Hivi nikuulize Muislamu, ikitokea wakati mmoja niliona katika nchi ya France bwana mmoja kachora vibonzo tu na akasema pale ni Muhammad. Waliandamana dunia nzima Waislamu. Hata wewe unaangalia, si ulikuwa mmoja wao unasema yule kafiri. Watu waliandamana dunia nzima. Leo hii asimame mtu anasema Muhammad si chochote, si mtataka muandamane huku mpaka muombe msamaha. Lakini Yesu ni wa upendo, Yesu ni wa upole. Yeye anapoangalia mnapozungumza maneno kama haya anawahurumia. Anataka mje kwake tu mpate uponyaji wa mioyo yenu. Qur'ani inasema Nabii Isa si chochote. Si chochote kabisa. Kwa hivyo hata katika shughuli zako huwezi kumtanguliza Yesu Kristo. Hata katika mambo yako yote huwezi ukamweka Yesu Kristo. Lazima useme utangulize Muhammadi. Na ndio sababu utaona katika vitabu, nimeona Muislamu ambaye anazungumza mitaani anasema kwamba Wakristo wanaandika vitabu vyao ati hii vitabu hata hiki nimenunua jana kwa Muislamu. Kinaitwa Wakati katika Maisha ya Muislamu. Kimeandikwa na Abdalla Muhammad Shekhi, ndiye ameandika hiki kitabu katika ukurasa wa 3. Yaani watu wanafundishwa waache kumtegemea Yesu Kristo. Na jameni, Kristo Yesu ndiye tegemeo la dunia, ndiye uponyaji wa dunia katika jambo lote. Angalia dunia hii, watu wakigeukia Yesu Kristo, watu waamue tunageukia Yesu Kristo, waachana na mambo ya Krishna, waachana na mambo ya Muhammad, corona inaisha. Lakini angalia masaibu tunapitia kwa sababu gani? Watu wamekataa Yesu Kristo. Watu wamekataa. Wanataka kuomba kwa kitu kingine, wanataka kuangalia, wanataka miezi, sijui nyota, sijui. Ndio sababu unaona watu tunamalizwa, tunaisha kwa sababu magonjwa ya hatari yanakuja. Corona imekuja, kansa iko, vitu vingine, na kuna ingine bado zitakuja baada ya corona. Ingine inakuja kama watu watamtegemea Yesu Kristo. Lakini watu wametegemea vitu vingine, wameachana na Yesu Kristo. Ndio sababu unaona Qur'ani inasema Nabii Isa si chochote, Yesu si chochote. Kwa hivyo tufanye nini? Sikiliza vile Waislamu wanasema katika ukurasa wa 3, kitabu kinaitwa Wakati katika Maisha ya Muislamu. Anasema hivi, Muhammad anawashauri Waislamu hivi, na hakika zawadi bora. Muislamu anawaambia, Muhammad anawaambia Waislamu, hakika zawadi bora ni kucha Mungu na nicheni mimi, enyi wenye akili. Kwa hivyo ukiwa na akili, muche Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah na umuche Muhammad. Angalia. Kumucha si itakuwa ni kama tuanze kumwabudu Muhammad. Maana maandiko yanasema mcheni Mungu. Siwache nikusomea andiko hilo katika kitabu cha Ufunuo. Sio kumcha Muhammad. Muhammad anasema tumche yeye. Aje, mimi siwezi. Aya, siwezi hata kuja na nini siwezi. Ufunuo 14 mstari wake na 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Maandiko yanasema tumche Mungu na kumtukuza, sio kumcha mwanadamu, sio kumcha mtu ambaye alitokea huku kwa Wakureshi, kwa Waarabu huku. Hapana, tumche Mungu na kumtukuza. Lakini Muhammad yeye alipokuja akasema, mcheni Mungu na mumcheni yeye. Ala. Na watu wako tu hao wanasema Allahu Akbar. Muhammad kipenzi cha Allah, sijui aswadikul amini, sijui kitu gani. Tutamchaje Muhammad bwana wakati amejaa dhambi? Muhammad amejaa dhambi wakati alirogwa, tutamchaje? Hata wewe angalia. Afala taakilun? Yani tutamchaje mtu ambaye amejaa dhambi? Sikiliza, wewe utasema huyu mtu anaongea mambo yake. Sikiliza. Amejaa dhambi bwana. Yule hatuwezi tukamcha hata kwa dakika moja. Kwa sababu gani? Amejaa dhambi. Katika inaitwa Suratul Muhammad, sura 10, sura 47 katika Qur'ani, aya 19 inasema, jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na omba maghfira, yani omba msamaha. Muhammad anaambiwa kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Kwa hivyo Muhammad akaona dhambi, wale wengine wanaomfuata wakaona dhambi, tutamcha aje? Hata wewe chukua dakika mbili ujiulize yenyewe kweli Wewe kama ni Muislamu jiulize, hata rafiki yangu Hilal unaangalia, jiulize kama mimi Muislamu kweli hivi nitamchaje mtu ambaye ana dhambi kama mimi? Nitamchaje? Aje? Itaingiaje akilini? Haiwezekani kumcha mtu kama yule. Lakini watu wanapelekwa katika mambo kama haya ili waache, wasahau kumcha Mungu wa mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu aliyekuumba wewe, Mungu aliyeniumba mimi. Watu wanapaswa kumcha Mungu. Lakini Muhammad kupitia kwa kitabu wakati mmoja katika maisha ya Muislamu, ukurasa wa 10 na ukurasa wa 3 ndio nimesoma kipengele hicho, ukurasa wa 3 kitabu hiki. Yaani vitabu ni vyenu Waislamu mnaandika, lakini hamsomi. Vinaposomwa mnaanza kusema Wakristo wanaandika vitabu. Ai, ogopeni Mungu. Anasema hivi, na hakika zawadi bora ni kucha Mungu na nicheni mimi, enyi wenye akili. Kwa hivyo ukitaka mambo yako yafaulu vizuri, usimche, mche Mungu na pia umche Muhammad kulingana na elimu. Hiyo hakuna. Maandiko yanatushauri tumche Mungu na kumpa utukufu, maana saa hukumu yake imekuja. Yaani Mungu ametupatia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina ambao watu wanapaswa kuangalia hapo hapo, maana huyo ndio anastahili kuabudiwa, ndiye anastahili kusujudiwa na viumbe vyote. Acha unasema unasujudia Mungu na kumbe unasujudia jiwe liko Maka, inaitwa Hajar al-Aswad, jiwe leusi. Unaangalia huko kila siku, Allahu Akbaru, Allahu achana na vitu kama hiyo. Achana na vitu kama hiyo tafadhali. Mtazame Yesu. Mtazame Yesu akapate kupa uponyaji. Kwa sababu utaona mambo mengi yameachwa. Watu hawataki kumcha Mungu. Watu wanataka wamewachana na Yesu, hawataki kusikia. Kitabu kiko hapa, leo natoa tu ushahidi, ni somo fupi tu, kisha nitakuachia ufanye mambo yako. Kitabu hiki nafikiri umekiona. Kwa wale ambao wanasema kuna Muislamu mmoja anatembea anaitwa Yahya ibn Sharaf, ni rafiki yangu, lakini anatembea akiambia kwamba Wakristo tunaandika vitabu. Hii kitabu nimenunua jana. Enda kwa maduka yote, Adam Traders, enda Isili, enda pale Kiboko, utapata vitabu hivi viko huko, vinauzwa huko nje, hakijaandikwa na Mkristo. Kitabu hiki kimeandikwa wasambazaji Kutub Enterprises. Mkristo hata ukimuuliza Kutub hajui ni kitu gani. Karioko, karibu na msikiti wa Mtoro, Dar es Salaam. Wauzaji wa vitabu vya dini ya Kiislamu ndio wanatambuza hiki kitabu. Kimeandikwa mkusanyaji Ustadhi Musa Badawi, Dar es Salaam, ndiye ameandika hiki kitabu. Sasa sikiliza vituko viko ndani. Watu wamekataa kumfuata Yesu Kristo. Maandiko yanatushauri hivi katika kila kitu. Wapendwa, nasoma kitabu cha Wakolosai. Kitabu ni cha Wakolosai 3, andiko lake ni lile la 17. Biblia inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hivyo maandiko yanatushauri kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo, tufanye yote katika jina la Yesu. Tumtangulize Yesu. Tumtangulize Yesu wapendwa, sio kutanguliza Muhammad. Tumtangulize Yesu. Na ndio sababu utaona watu wamekataa kumtanguliza Yesu, wanatanguliza vitu vyao. Mfano, kitabu hiki kinaongelea kuhusu dua za kinga na za kuondosha matatizo. Wakati maandiko yanasema kwa jambo lolote, ukitaka kukinga boma lako dhidi ya uchawi na uganga na vitu haramu na majini, maandiko yanasema mtangulize Yesu. Omba, weka jina la Yesu Kristo lionekana hapo. Angalia katika part 4, sehemu ya 4 na sehemu ya 3 tulizungumzia jambo hili. Watu wanasema watu wanakinga boma, badala ya kukinga boma weka jina la Yesu, mtangulize Yesu Kristo, atakukingia paka nyumba yako, paka kila kitu unayofanya. Kwa hivyo mtu anasema ukitaka kukinga, ukitaka kufanya vitu vyote, ati usitangulize Yesu, tanguliza vitu vingine. Maandiko yanasema kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tanguliza Yesu katika kila kitu. Lakini hapa wanasema wakati unataka wanazungumzia kitu gani? Wakati unataka kuweka mambo fulani yawe sawa, tanguliza jina la Muhammad. Sikiliza, nasema Mwenyezi Mungu Nasema hivi, dua ndiyo silaha ya muumini. Sasa usikilize dua yenyewe. Dua ndiyo silaha ya muumini. Tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu akujalie kitabu hiki kiwe chenye kulete faida katika umma huu wa Kiislamu. Sikiliza Muislamu, kwamba kitabu hiki sio Biblia, kitabu hiki kitakupatia faida wewe Muislamu. Wakati unafanya, fanya mambo ambayo yameandikwa katika kitabu hiki. Mambo gani? Tanibihi, kwamba kabla ya jambo lolote, wakati unataka kufanya mambo yote, tanibihi. Kumbuka kabla ya kusoma dua hizi, kabla hujasoma dua ya kujikinga na magonjwa, dua ya kujikinga na majini, ya kukinga boma, ya uchawi, ya kutoa mtu mpaka gereza. Nitakuonyesha, inaonyesha mpaka mtu akitaka kutoka gereza vile atafanya. Uchawi, uganga umejaa humu ndani. Kabla ya kusoma dua hizi, unatakiwa uwe na udhu. Halafu fanya istighfar. Istighfar ni ile unasema astaghfirullah. Halafu nia ya jambo unalolitaka. Halafu kumswalia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mara 1000 mwanzo wa dua na mwisho wake. Hii si ni uganga tu ambao uko hapa, maana sina jina lingine naweza weka. Yaani wewe kabla hujafanya sema astaghfirullah, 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 utajiuma ulimi. Wewe mwenyewe bwana ni Mluya, wewe ni mtu hapa Mkikuyu, alafu unajifanya unaanza kuongea Kiarabu, utauma ulimi astaghfirullah, astaghfirullah. Nini? Hakuna. Kwamba utangulize kwa kusema astaghfirullah, kisha ukishamaliza pale umswalie Mtume Muhammadi mara 1000 mwanzo wa dua na mwisho wake. Unamswalia Mtume aje? Angalia tunasoma hapa katika Qur'ani sura ya 33. Sura ya 33. Usikilize vituko viko hapa. Muislamu ambaye unasikiza ujumbe huu, mtafute Mungu mapema, tafuta kuokoka mapema, usije ukaingizwa katika mambo kama haya. Inasema hivi, yani umswalie Mtume mara 1000. Nasema swala yenyewe wanasema Allahumma salli ala Muhammadi wa ali ala Muhammadi mara 1000. Allahumma salli ala Muhammadi ala Muhammad mara 1000. Utachoka bure na kisirani ya kigendi yani vitu vyote havifanyiki mpaka umtangulize Yesu Kristo. Ukimweka Yesu Kristo ndio utakuwa na faida. Lakini ati Allahumma salli ala Muhammadi ala salama, nini hiyo unafanya? Ni nini unafanya? Ala gani? Na hata usikie hiyo unaambiwa ufanye hivi, sio utangulize Mungu, unatanguliza mpaka hata Mungu mwenyewe Allah tabaraka wa taala anamsalia Muhammad. Aya wapi? Sinasema hapo, siwache nisome. Hata Mungu mwenyewe Allah anamsalia Muhammad. Kwa hivyo Muhammad ako na nguvu hata kuliko Mungu wa Waislamu. Ndio sababu unaona wamemkataa Yesu Kristo. Waislamu wamemkataa Yesu Kristo, hawataki kumsikia Yesu Kristo. Hii ni vitu ambavyo vinaleta ushirikina katika boma, katika jamii, katika maisha ya yule yoyote. Maana kama utakuwa unaweka vitu kama hivi, hii ni kuonyesha kwamba huelewi maana ya kuwa muumini. 33 inaitwa Suratul Ahzab aya 56. Inasema hivi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alal nabii, yani Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtume. Sasa ni mtume inafaa asali ama ni Mungu inafaa asali? Maana hata inaleta confusion. Kwa hivyo hata malaika hata Mwenyezi Mungu wanamsalia Muhammad. Kwani Muhammad ana faida gani? Hata wewe jiulize. Muhammad ana faida gani katika maisha yako? Wewe unatazama. Hana maisha yoyote, hana. Lakini wewe unasema kwamba ako na, ndio unasikia andiko linasema innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Na hiyo inasema ni fi'lu mudhari, yani ni kitendo ambacho kina present continuous tense. Ni present continuous. Kwamba unavyosikia innallaha wa malaikatahu yusalluna, hata saa hii tunapozungumza kwa elimu ya Muislamu, hata saa hii Allah anamswalia Muhammad, inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa sana kwamba hata saa hii tunapozungumza inna Allaha yusalluna, saa hii tunazungumza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, saa hii Mungu anamwambia Muhammad. Sasa anamwambia kwa nani? Jiulize hiyo swali, anamwambia kwa nani? Kwa hivyo kabla hujafanya jambo lolote, mtangulize Muhammad, mswalie, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 1000, alafu mswalie Muhammad. Baada ya dua Kisha ukuje tena. Hatari sana. Hii vitu vyote tanguliza Yesu katika mambo yako yote, mambo yanaisha. Lakini utasikia kwamba unaambiwa kuna vitu vingi lazima umtangulishe Muhammad. Kama mfano, kuna dua ya kuomba riziki. Dua ya kuomba riziki. Kabla ya kuomba riziki, unaomba dua fulani, na ukishamaliza hiyo dua unatamka, unamswalia Muhammad tena mara 1000. Hii ni vituko sana. Anasema hivi, pindi unapotaka kuomba dua ya kupata riziki, anza kutawadha, kisha ukishatawadha, kisha mswalie Mtume Muhammad SAW mara 100. Yani Allahumma Allahumma ala salam Muhammad ala la, vitu vituko, umswalie Mtume mara 100 au zaidi. Fanya istighfara mara 100 au zaidi. Astaghfirullah, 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 tongue twister mpaka mara 100 au zaidi. Kisha soma dua hii mara 100. Yani utawadhe, umswalie Mtume mara 100, useme astaghfirullah mara 100, alafu tena uongeze dua uisome mara 100, alafu tena ukimaliza umswalie Mtume. Hii inakuwa ni hatari sana. Mara 100. Kisha soma dua hii mara 1000. Usome hiyo dua mara 1000, ati unatafuta riziki. Badala ya kutanguliza tu, piga magoti, mwambie Mwenyezi Mungu, naenda kutafuta riziki. Naomba uniongoze katika jina la Yesu Kristo, na uondoke ukatafuta riziki. Utapata riziki yako. Lakini unaambiwa mara 1000. Sasa kama umeamka saa 11, kitambo maliza mara 1000 itakuwa ni saa ngapi? Fikiria sana. Una dua yenyewe ni gani? Unasema ya Allahu ya Razak, ya Allahu ya Razak, ya Allahu ya Razak, ya Allahu ya Razak, ya Allahu mara 1000. Mtihani mkubwa. Dumu katika uradi huu kwa muda wa wiki moja mpaka mwezi, na dua hii inapendeza zaidi isome baada ya swala ya asubuhi. Yaani ukifanya hii ni uganga, ni uganga, ni uchawi ambao tunazungumzia. Dua ya kufichua ili watu waovu. Yaani ni vitu vingine ambavyo viko hapa. Nilikuwa nataka kuonyesha tu mambo ambayo yako hapa. Kinga ya nyumba. Mtu mwenye kutaka kuikinga nyumba yake na majini, wachawi na maadui ili wasifike, kwanza atawadhe vizuri, asome istighfar mara 100, useme astaghfirullah astaghfirullah mara 100, usome ayatul kursiyu mara 100, usome suratul nas mara 3, suratul falak mara 3, suratul ikhlas mara 3. Ai. Hiyo vyote ati ndio utakinga nyumba yako na majini, utakinga boma yako. Haikui hivyo, haikui hivyo. Sikiliza maandiko yanasema wewe hata ukinge, hata uombe, hata ufanye kitu gani, bila kumtanguliza Yesu Kristo hakuna kitu umefanya, unajisumbua bure. Maandiko yanasema hivi katika Zaburi 127, andiko lake nasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hivyo hata uweke hapo, hata usome astaghfirullah, hata usome nini, bila kutanguliza Yesu utakuwa unafanya kazi bure. Maana tunastahili kuweka mawazo yetu kwa Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Vitu vingi tu, swala ya kutoka jela, sijui nini, kitabu hiki. Wapendwa, tuweze kutambua siri ya kuweka tumaini kwa Yesu Kristo. Siri ya kuweka tumaini letu kwa Yesu Kristo, kama vile maandiko yanavyotushauri katika kitabu cha Zaburi 55, andiko lake la 22. Maandiko yanasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Maandiko yanatushauri tukitaka kufaidika, tukitaka kufanikiwa, tuweke tumaini, tuweke mizigo yetu kwa Bwana. Bwana Yesu Kristo atatutegemeza. Tusiweke matumaini yetu ama mizigo yetu kwa mwingine yeyote. Na ndio sababu unaona Waislamu watazidi kudanganywa, watazidi kupotoshwa, watazidi kuwekwa mbali, wasiweze kutambua umuhimu wa kuweka mizigo kwa Bwana. Ndio sababu unasikia maandiko yanasema hivi katika andiko la Qur'ani, Suratul Nahl, sura ya 16 aya ya 25, inasema wanawapoteza watu hivi, akina nani? Kama Muhammad aliyewaletea watu Uislamu. Wanawapoteza watu hivi ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama, na pia sehemu Ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na elimu. Hao wanawapoteza. Sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanaoibeba. Mungu anasema, ama Mungu wa Qur'ani anasema ni mibaya zaidi mizigo hiyo wanayobeba. Watu waweke tumaini kwa Mungu wa mbinguni, watu waweke tumaini kwa Yesu Kristo, watapata msaada. Lakini ukiweka tumaini kwa mwingine awaye yote, hutaweza kupata faida, hutaweza kupata faraja. Angalia kitabu kama hiki kimemkataa Yesu Kristo. Kitabu kinaitwa Bhagavad Gita ambacho kinasomwa na marafiki zetu Wahindi ambao wanaabudu ng'ombe. Wao wanaabudu ng'ombe, sisi tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Wamekataa Mungu wa kweli, wamekataa Yesu Kristo, wamemkataa na kuweka tumaini lao kwao. Anasema hivi katika chapter ya 20, chapter 20, ukurasa wa 349 inasema hivi, wamekataa Yesu. Those whose intelligence has been stolen by material desire surrender unto demigods and follow the particular rules and regulations of worship according to their own natures. Kwa hivyo wale ambao wamekataa Mungu wa kweli, wale wamekataa, wale wanafuata mambo yao, wamekataa Mungu wa kweli ambao kwa mujibu wa kitabu hii ni Mungu ambaye anaitwa Krishna. Wamekataa Mungu wa kweli na wanafuata mambo yao ya nature zao ambayo zipo. Kwa sababu gani? Realizing this, wanasema hivi, yule ambaye ataweka tumaini kwa Mungu wa kweli ambaye ni Krishna. Watu tumuogope Mungu, tutafute Mungu wa kweli Yehova, tutafute Mungu wa kweli ambaye anapatikana kwa Biblia na ametupatia jina ambalo linaondoa mambo yetu. Anasema tuweke tumaini katika Yesu Kristo. By realizing this, one becomes attached to the supreme personality of Godhead and surrenders to him. Badala ya kusarenda kwa Yesu, wanasarenda kwa Krishna. At such a time, one can understand that Lord Krishna, mercy is everything, that he is the cause of all causes, and that his material manifestation is not independent from him. Kwa hivyo wanataka watu waache kuamini kwa Yesu Kristo, waamini kwa Lord Krishna. Watu waweke tumaini lao kwa Lord Krishna. Maandiko yanasema tumtazame Yesu Kristo. Hapana jina jingine liletalo wokovu ambalo wanadamu wanastahili kujitegemeza isipokuwa jina la Bwana Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Aswadekul Amin, kiongozi wa kila mtu. Kitabu hiki kinazidi kusema hivi, kwa kukataa, na ndio sababu unaona Wahindi wamemkataa Yesu Kristo. Na ninakuambia hata wewe Muhindi unayetazama, maana najua kuna Wahindi wengi wanatazama, wanaelewa Kiswahili. Achana na hiyo vitu unaabudu, mtafute Yesu Kristo. Anasema hivi, if one reads Bhagavad Gita very sincerely and with all seriousness, then by the grace of the Lord, Lord Krishna, the reaction of his past misdeeds will not act upon him. The Lord says very loudly in the last portion. Anasema aje? Abandon all varieties of religion. Yani Mungu Krishna anasema achaneni na dini zote. Abandon all varieties of religion and just surrender unto me. Achana na hiyo. Muislamu unasema uko na dini ya haki. Ati ina dini inda la Islam. Unaambiwa na Muhindi achana na hiyo dini, fuata Mungu wa kweli ambaye ni Krishna, ng'ombe. Wewe Mkristo ambao unasema uko salama, usomi maandiko, angalia vile Muhindi na ndio sababu ukitembea hapa Nairobi, hapa town, utapata watu ambao walikuwa wamezaliwa katika Ukristo wanasema ni unapata mtu anaitwa Wafula, jamani Mluya bwana, ama anaitwa Moseti Mkisii, ama Oluochi Mjaluo. Unapata kwa hapa anasema mimi nimesurrender kwa will wa Krishna. Yeja, mtu ameacha Mungu wa kweli, mtu ameacha kufuata Yesu, mtu ameanza kufuata Krishna. Wako huku ukitembea huko town utapata wameweka vitabu huko, wanamwambia pick one for free. Ukienda pale unaambiwa lipa 20, sijui lipa nini, tunasaidiana, sijui meditation, vitu vingi wamejaa huko. Watu anasema wamesurrender kwa Mungu wa kweli ambaye ni Krishna. Krishna si Mungu wa kweli, Krishna ni vikaragosi. Krishna anasema hivi, abandon all varieties of religion and just surrender unto me. I shall sikiliza vile Krishna anasema, Bhagavad Gita ukurasa 29, I shall deliver you from all sinful reaction. Do not fear. Ala? Krishna anaambia watu wasiogope. Do not fear. Mungu wa Biblia ndiye anaambia watu wacheni kuogopa, niko pamoja. Krishna atakufanyia nini? Do not fear. Thus the Lord takes all responsibilities for One who surrenders unto him, and he indemnifies such a person against all reactions of sin. Kwa hivyo anasema tuachane na Mungu, tuachane na Bwana Yesu Kristo, tumfuate yeye Krishna. Atatutegemeza. Krishna hawezi akafanya jambo lolote. Watu wamekataa kumwamini Yesu. Waislamu, Wahindi, Wabudha wamekataa kumwamini Yesu. Yesu ndiye tegemeo. Yesu ndiye tegemeo la ulimwengu huu. Sikiliza, anazidi kuambia, yani ukimwamini Yesu Kristo si utabatizwa? Ukimwamini utabatizwa kwa maji mengi. Huyu naye Krishna amekuja kujifanyanisha na Yesu. Anasema hivi, ukishamwamini atakuondolea madhambi yote. Kisha one may cleanse himself daily by taking a bath in water. But if one takes a bath even once in the sacred Ganges water of Bhagavad Gita, for him the dirt of material life is altogether vanquished. Ukikuwa unajiosha kila wakati itaondoka. Lakini ukibahatika kwenda katika mto Ganges, ujitumbukize huko ndani, uoge na maji hayo, madhambi yako imefutika. Soma kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu cha Waislamu, ukurasa wa 37. Wanasema unapojitawadha yale maji unaondoa madhambi yote uliyokuwa. Watu wamekoseshwa katika dunia, watu wameingiwa na wazimu, wamekataa Mungu wa kweli. Ndio sababu unaona watu wameweka tumaini lao katika miungu. Because Bhagavad Gita is spoken by the Supreme Personality of Godhead, one need not read any other Vedic literature. One need only attentively and regularly hear and read Bhagavad Gita. Yaani usisikize, usisome Biblia. Usisome Biblia, soma Bhagavad Gita. Wewe Muislamu achana Qur'ani. Soma Bhagavad Gita. Angalia vile dunia imekaa. Laiti tungemjua Yesu Kristo. Laiti tungejiweka kwake. Maandiko yanatuambia hivi, tuweke tumaini letu kwa Mungu wa miungu, kwa Mungu wa kweli. Watu, Mungu bado anatuita. Krishna anasema tujifunze kwake, tujiweke kwake. Lakini Bwana wa mabwana ambaye ni Yesu Kristo anatushauri hivi, anasema wewe ambaye unafuata kitabu cha Qur'ani, unafuata kitabu cha Bhagavad Gita, maandiko yako wazi, maandiko ya Biblia, kitabu ambacho ndio kinaongoza dunia hii, kitabu cha Biblia. Hakuna, linganisha vitabu vingine vyote, utapata vitabu vingine vyote ni mchezo vinafanya. Iwe Qur'ani, iwe Gita, iwe gani, vyote ni mchezo inafanya. Maandiko yanakushauri hivi. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anazidi kutushauri, anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hivyo Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, tujiachilie kwake, maana yeye ndiye kiongozi wa wanadamu. Yeye ndiye atakayetupatia uzima wa milele. Krishna atatupatia uzima wa milele. Allah atatupatia uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Na ndio sababu leo ningependa kufanya mwito huu kwako ambao unasikiza sauti hii. Mkubali Yesu Kristo. Wacha Yesu apate kukuongoza. Wacha Yesu afanye maisha yako, akae katika maisha yako. Wacha Yesu Kristo apate kuwa ni mwenye kutegemewa na kila mwanadamu. Awe ni Muislamu, Yesu hajakuacha. Awe ni Muhindi, Muhindi unayetazama, Yesu hajakuacha. Wewe ambao hujampokea Yesu Kristo, bado Yesu anakuita. Yaani watu tuweke matumaini kwa Yesu Kristo. Tumtazame yeye, tumkimbilie yeye, na mambo yote yatakuwa shwari. Tukimtazama yeye, tukimkubali yeye, mambo yatakuwa shwari kabisa. Nataka niombe pamoja nawe ambaye umekuwa ukitazama ujumbe huu. Bwana akuhifadhi, Bwana akupatie uponyaji wa moyo wako, ili Mungu atuandae kwa ajili ya marejeo yake anaporejesha ufalme wake. Jina la Bwana ni ngome, wenye haki wanaokimbilia wakapata faraja. Mtegemee yeye. Yesu anazungumza katika kitabu cha Yohana 14. Anasema mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Usiombe kwa jina la Muhammad, usiombe kwa jina la Allah, usiombe kwa jina la Krishna, omba kwa jina la Yesu Kristo. Na hayo mengine yote yatakufanyia kuwa mepesi kama utamtanguliza Yesu Kristo, kama utaweka hifadhi yako Utaweka kimbilio lako kwa Yesu Kristo. Yesu ni mwaminifu, ataweza kuponya na njia zako zote. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akulinde hata katika ujumbe huu tunapojiandaa kwa ujumbe mwingine ambao utakao kuja baadaye. Mungu akulinde, Mungu akuwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, tunasema ni asanti kwa sababu umetuonyesha kwamba wewe peke yake ndiye unaweza ponya wanadamu. Wewe ndiyo kimbilio na ngome imara kwa wanaokutafuta. Allah hana chochote. Allah hana chochote. Allah alikufa na akaisha. Hana chochote. Hawezi akamtegemeza mwanadamu. Anawapoteza watu. Tumeona kwamba kwa Yesu Kristo ndio tunapata msaada, ndio tunapata tegemeo. Krishna hana lolote, hawezi akaokoa mwanadamu yeyote. Lakini kwa Yesu Kristo ndio tunapata uponyaji. Tunakuomba Bwana tusaidie. Yule Muislamu ambaye anatazama, ambaye labda anaona ni vizuri aweke maisha yake kwa Yesu Kristo, Bwana tunamkabidhi mikononi mwako. Fanya moyo wake kuwe mwepesi ili akapate kukukubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yule Muhindi ambaye labda amefikiwa na ujumbe huu, anakutazama mahali alipo, Bwana tunakuomba kwa unyenyekevu, mtazame, muangalie ili akapate kuelewa ujumbe wako na akapate kujitoa kikamilifu. Jina lako litukuzwe masaa haya, ukituandaa kwa ajili ya ujumbe unaokuja. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Ubarikiwe, tuonane katika kipindi kijacho.